Mume wangu.
Mbona nimekuita umeshtuka sana? Kwani kuna shida?
Hamna changamoto mdogo wangu, niko sawa.
Bro, upo sawa. Yaani ukiwa sawa mimi nakujua, ukiwa haupo sawa nakujua. Haupo sawa bro.
Brandon. Nipo sawa.
Yaani kiukweli leo umenifanya mpaka nimeshindwa kwenda kazini kabisa yani. Mena, mimi sina maana kwamba wewe nakuchukia. Lakini nahitaji ukae katika misingi mizuri.
Misingi? Yaani baada ya kunitumia kwa miaka miwili ndio unajua kama kuna misingi. Hivi Chazi, huwa nichukuliaje mimi?
Babe, mimi sina maana hiyo kabisa.
Okay baby, mimi nimekuelewa. Lakini ukitaka nirudi chuo huku roho yangu imesuzika, fanya nitakachokwambia.
Sawa, nitafanya. Wewe sema tu unataka nifanye nini?
Naomba simu yako, alafu toa password upande wa message na WhatsApp. Alafu nikabidhi. Na mimi nitafanya hivyo hivyo.
Yaani simu tena?
Ndio simu.
Okay, basi ngoja nakuja kidogo.
Tulia. Hapo ondoki mtu. So hapa hapa nikiwa naona. Naona simu yako iko sawa. Natumaini na yako iko sawa.
Yeah, hata mimi nimeona simu yako iko sawa.
Sawa. Chazi, huyu baby ni nani? Ulisema hakuna unachonificha. Asante sana.
Najua unaniona nayo yapitia.
Vipi Omaina? Mbona ni mtu wa kujitengatenga sana muda wote? Mpaka nashindwa kuelewa ni mtu aina gani. Vipi? Kwani kuna shida?
Hapana, mimi sina shida yoyote, lakini nikikaa peke yangu huwa na refresh.
Vipi? Naweza kujumuika nawe kama hutojali?
Sawa, karibu.
Vipi? Bado unasoma au mwenzangu tayari ushakuwa raia?
Mimi ni raia aisee. Nishamaliza kusoma muda mrefu sana.
Hongera yako. Bora wewe. Yaani mimi masomo sitaki hata kuyasikia kabisa.
Sasa kwa nini wakati elimu ni silaha ya maisha sasa hivi?
Hiyo elimu naona inanicheleweshea tu mambo yangu. Maana na mambo mengi ya kufanya.
Wewe haya.
Alafu kuna kitu kingine nahitaji kukuuliza kama utojali.
Ni kitu gani hicho?
Wakati ule nimekuja nimekuta na bro. Nimeona kama kuna kitu hakipo sawa. Vipi? Kwani mnafahamiana kabla? Omaina.
Najua unaniona nayo yapitia.
Mke wangu Delila, natoka naenda kazini. Naomba ubaki salama.
Subiri. Abel, nataka talaka yangu niondoke. Nikuache na maisha yako.
Kwani mke wangu ana shida gani Delila? Nawezaje kukupa talaka? Ingali hali unajua kabisa mimi ni mwili mmoja. Mpaka kifo kitutenganishe.
Mwili mmoja na nani? Kwanza, hivi humu ndani umekuja kufanyaje? Hapa ndani sijafuata kula Abel, kwa sababu chakula hata kwetu kipo. Nimefuata haki yangu ya ndoa. Cha ajabu hiyo haki yangu hata siipati. Sasa ninaendelea kukaa hapa kufanya kitu gani? Hivi kwa nini unanifunga humu ndani wakati ndio mimi sihitaji?
Mke wangu, mimi ndio wewe. Tafadhali naomba univumilie. Bado naongea na Mungu wangu. Imani ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Mungu akubariki kwa uvumilivu wako. Amen.
Baby, vipi tena? Mbona na begi tena?
Naondoka Chazi, nikuache na maisha yako.
Mena, huwezi kuondoka hivyo. Inabidi ukae tuzungumze.
Sina cha kuongea na wewe.
Baby, najua kwamba nimekukosea, lakini naomba kwanza unisikilize.
Kwani Chazi, Mungu amekosa nini? Mbona mimi najitahidi sana kufanya unachotaka, alafu mbona nakupenda sana?
Ukanicheka nyuma ya
Mena, kiukweli wewe mwanamke ambaye ametuma message mimi ananiforce tu. Lakini mimi sina habari naye, mimi simtaki.
Uwe mwongo, Chazi, uwe mwongo.
Kweli tena Mena, mimi sikudanganyi. Hivi toka tumeishi mimi na wewe hapa, ulishia kumuona mwanamke yote anaingia hapa ndani? Nakupenda Mena. Nakupenda sana Mena. Na wewe ndio kila kitu kwangu. Baby, unafahamu fika kabisa kama mimi nakupenda. Na unajua kabisa kwamba wewe ndio furaha yangu kubwa. Hakuna furaha yoyote ambayo mimi ninayo zaidi yako wewe. Siwezi kufanya moyo wako nikaona kabisa unaumia, alafu mimi nikafurahi. Nakupenda na wewe ndio mwanamke wangu. Na wewe ndio unajua thamani yangu mimi. I love you.
Niahidi kama utaniumiza Chazi.
Nakupenda sana Mena. Na hilo unalifahamu.
Nakupenda pia.
Asante mama.
Najua unaniona nayoyapitia. E Mungu wangu, nionyeshe njia. Chini miba inanichoma, sina wa kunitetea. Wewe ndo ngome yangu, najua unanisikia.